ଯାଉ।
ସିରିୟସ୍ ଭାଇ। ହଁ, ଏଗାର ତ ଲୋକ ନାହାନ୍ତି, କାଢି ଦେଇଛନ୍ତି ପବ୍ଲିକ ହେଲା। ସେପଟେ ଗୋଟେ।
Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Lakini moja kwa moja tuelekee huko nchini India ambapo zaidi ya watu 280 wamefariki kutokana na ajali ya treni na wengine karibia 900 wamejeruhiwa. Waokoaji walipitia malundo ya vifusi na mabaki kutoa miili na kuachilia watu siku ya Jumamosi baada ya treni mbili za abiria kuacha njia nchini India na kuua zaidi ya watu 280 na mamia kujeruhiwa, huku mabehewa ya reli yakipinduka na kuharibika katika mojawapo ya ajali mbaya zaidi za treni nchini humo. Ajali hiyo iliyotokea takribani kilomita 220 sawa na maili 137 kusini magharibi mwa Kolkata Ijumaa usiku ilisababisha hali ya machafuko wakati wa uokoaji wakipanda juu ya treni zilizoharibika, kuvunja milango na madirisha kwa kutumia tochi za kukata kuwaokoa manusura. Watu 900 wamejeruhiwa katika ajali hiyo katika wilaya Balasore katika jimbo la mashariki la Odisha, alisema afisa mkuu wa utawala wa jimbo hilo PK Jena. Sababu ilikuwa chini ya uchunguzi. Takribani miili 280 ilipatikana usiku mmoja wa Jumamosi mpaka hadi asubuhi. Sudhanshu Sarangi, mkurugenzi wa idara ya zimamoto na dharura ya Odisha, aliambia AP kwamba zaidi ya abiria 800 waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali mbalimbali, huku wengi wao wakiwa katika hali mbaya. Wanajeshi wa jeshi na helikopta za jeshi la anga walijiunga na msaada huo pamoja na viongozi wa eneo hilo. Takribani watu 200 waliojeruhiwa vibaya walihamishiwa katika hospitali maalum katika miji mingine katika jimbo hilo, Jena alisema. Watu wengine 200 waliruhusiwa baada ya kupata huduma ya kwanza ya matibabu na wengine walikuwa wakitibiwa katika hospitali za mitaa, aliongeza. Amesema changamoto sasa ni kutambua miili popote pale ndugu anapoweza kutokea na kutoa ushahidi. Miili hiyo itakabidhiwa baada ya kufanyiwa uchunguzi. Ikiwa haitatambuliwa, labda inapaswa kwenda kupimwa DNA na itifaki zingine, alisema. Waokoaji walikuwa wakikatiza mabehewa ya reli yaliyoharibiwa kutafuta watu ambao huenda bado wamenasa. Sarangi amesema inawezekana kwamba watu walikuwa wamekwama chini, lakini haikuwezekana wangekuwa hai. Ijumaa jioni mamia walinaswa ndani zaidi ya mabehewa 12 yaliyoharibiwa, huku waokoaji wakifanya kazi ya kuwaondoa. Ilipofika saa 10 jioni siku ya Ijumaa, tuliweza kuwaokoa walionusurika. Baada ya hapo ilikuwa ni kuokota miili, alisema. Hii inasikitisha sana. Sijawahi kuona kitu kama hiki katika kazi yangu. Mabehewa 10 hadi 12 ya treni yaliacha njia na vifusi kutoka katika baadhi ya makochi yaliyosongamana vikaanguka kwenye njia iliyo karibu, alisema Amitabh Sharma, msemaji wa Wizara ya Reli. Vifusi hivyo viligongwa na treni nyingine ya abiria iliyokuwa ikitoka upande mwingine na kusababisha hadi mabehewa matatu ya treni ya pili kuacha njia. Treni ya tatu iliyobeba mizigo pia ilihusika. Aidha, Press Trust of India limeripoti kwamba hakupakuwa na uthibitisho wa haraka wa hilo kutokana na mamlaka ya reli. PTI limesema baadhi ya mabehewa ya abiria yaliyoacha njia yaligonga mabehewa katika treni ya mizigo. Idadi ya waliofariki iliongezeka kwa kasi usiku kucha, huku kanda zikionyesha mabehewa yaliyobomoka ambayo yalikuwa yamepinduka kabisa. Miili mingi iliyofunikwa na shuka nyeupe ililala chini karibu na njia za treni, huku wenyeji na waokoaji wakikimbia kusaidia manusura. Vikundi vya waokoaji na polisi waliendelea kupekua magofu Jumamosi asubuhi, huku msako ukiendelea, huku kukiwa na hofu kwamba huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka zaidi. Idadi ya watu pia walijitokeza katika hospitali ya eneo hilo kuchangia damu. Shughuli ya uokoaji ilipunguzwa kwa sababu mabehewa mawili ya treni yalibanwa pamoja na athari ya ajali hiyo, Jena alisema. Tunataka baadhi ya sehemu za mabehewa ya reli na kutafuta kwa uangalifu manusura, Aliongeza na kusema kwamba shughuli ya utafutaji huenda ikakamilika baadaye Jumamosi, lakini maafisa wanasema waokoaji 1200 walifanya kazi na ambulensi 115, mabasi 50 na vitengo 45 vya afya vinavyotembea usiku kucha katika eneo la ajali. Jumamosi ilitangazwa kuwa siku ya maombolezo huko Odisha, wakati waziri mkuu wa jimbo hilo Naveen Patnaik alipofika wilayani kukutana na abiria waliojeruhiwa. Wanakijiji walisema walikimbilia eneo hilo ili kuwahamisha watu baada ya kusikia sauti kubwa iliyotengenezwa na mabehewa ya treni yaliyokuwa yakitoka kwenye reli. Watu wa eneo hilo walijaribu kutusaidia, hawakusaidia tu kuvuta watu, lakini walichukua mizigo yetu na kutuletea maji. PTI ilimnukuu Rupan Banerjee aliyenusurika akisema. Abiria Vandana Kaleda alisema kuwa ndani ya treni wakati linachanjia watu walikuwa wakiangushana huku kochi lake likitikiswa kwa nguvu na kuwachanjia. Nilipotoka kwenye chumba cha kuosha, ghafla treni iliinama. Nilipoteza usawa wangu, kila kitu kilikwenda tofauti. Watu walianza kuangushana. Nikashtuka na kushindwa kuelewa nini kilitokea. Akili yangu iliacha kufanya kazi, alisema na kuongeza kuwa alijisikia mwenye bahati kuishi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yametokea huko nchini India, ambapo tunaambiwa kwamba karibia watu zaidi ya 280 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 900 wamejeruhiwa kutokana na ajali mbaya ya treni huko nchini India. Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein.